Saa yoyote. Kwa hiyo kama unaandika kuufikia moyo wa Mungu, hebu sema kuufikia moyo wa Mungu. Tunataka tujifunze leo jinsi ya kufikia moyo wa Mungu ili tupate mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana mahitaji hapa? Kila mmoja, hata mimi ninayo mahitaji yangu, na mimi ninayo pia mahitaji yangu. Lakini kumekuwa na utata mwingi sana wa watu kupata mahitaji yao kutoka kwa Mungu. Kwa maana ya kwamba unahitaji labda hitaji lako ni kuponywa, lakini mpaka leo hujapata uponyaji. Mwingine hitaji lake ni kuolewa, umri umeenda, mpaka leo hajawahi kuchumbiwa wala kuambiwa na kaka yoyote mambo, hajawahi kuambiwa hivyo. Lakini kuna mwingine mahitaji yake yeye ni kupata kazi, lakini mpaka leo hujapata kazi. Sasa wakati mwingine ni vizuri kuweza kujua kwamba Mungu ndiye anayetupa mahitaji yetu. Ndiyo maana maandiko yanasema mtwike Bwana fadhaa zako zote. Maanake mtwike mizigo yako naye atakutegemeza. Sasa kabla Mungu hajatupa mahitaji yetu, lazima ujue kuna jambo la muhimu sana mpaka ufikie moyo wake. Nikupe mfano tu wa kawaida katika maisha yetu ya kawaida. Kuna vitu au kuna mambo ukiyafanya, kuna mambo au kuna vitu ukivifanya unakuwa karibu au unakuwa mbali na moyo wa mtu. Narudia tena, kuna vitu au kuna mambo ukiyafanya unaweza kuwa karibu au unaweza kuwa mbali na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kutenda vema kuna uwezo wa kukupa kibali na hata ukatatuliwa haja zako au shida zako. Lakini pia kutenda vibaya nako kuna uwezo wa kukuzuilia kuto kupata mahitaji yako. Hata kama ilikuwa ni haki yako kupata, hutapata. Kwa nini? Kwa sababu umeshindwa kuufikia moyo wa huyo mtu. Waingereza wanasema kuwini moyo, kuwini moyo wa mtu. Ukifanikiwa kuwini moyo wa mtu umefaulu. Ndiyo maana utaona kwa mfano, ziko shuhuda nyingi sana kwenye Biblia za watu ambao walikuwa wana nguvu, walikuwa wameitwa na Mungu, lakini jambo dogo tu kidogo tu likawafanya wengine wakawini mioyo yao, na kile kitendo cha kuwini mioyo yao kikawafanya wageuke kutoka kwenye lile ambalo liliwafanya wawepo, wakaenda njia tofauti kabisa. Kwa mfano, utaona mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Suleiman. Suleiman alikuwa na hekima, alikuwa ni mtu mwenye hekima sana, mwenye hekima sana, mwenye hekima sana. Biblia inasema alikuwa ana hekima sana, na ni mfalme pekee ambaye aishawahi kutokea ambaye alikuwa tajiri kweli kweli kwa sababu ya hekima yake. Lakini Biblia inasema hivi, akaoa wake wengi na wakeze wakamgeuza moyo. Kwa nini wameugeuza moyo? Maana yake wameuwini moyo wake, maana yake wameufikia moyo wake, wamefika mahala moyo wake, vilindi vya moyo wake vilipo. Na kwa sababu hawa mama walikuwa kila mmoja ana miungu yao au ana tamaduni zao, kwa hiyo ikawa rahisi na vyepesi kumgeuza Sulemani moyo. Kwa hiyo Sulemani akajikuta ameenda tofauti. Mtu mwingine kwenye Biblia utamwona Samsoni, mtu mwenye nguvu nyingi sana.
ambaye Samsoni huyu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, mnadhiri wa Mungu, mnadhiri wa Mungu tangu anazaliwa, na alikuwa takiwa abaki katika hiyo siri bila kuvunja ile nadhiri mpaka amalize kazi yake. Lakini alikutana na mwanamke mmoja anaitwa Delila. Delila alifanikiwa kuwini moyo wa Samsoni. Na alipofanikiwa kuwini moyo wa Samsoni, Biblia inasema Samsoni akamwambia siri ya nguvu zake nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama hitaji lake, Delila hitaji lake ilikuwa ni kujua asili ya nguvu za Samsoni. Lakini nitazijuaje? Basi lazima niwini moyo wake, lazima niufikie moyo wake, nigushe mahali ambapo atakuwa tayari kuniambia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu au kuna mambo ukitaka kuyafahamu, kuna vitu lazima ufanye. Ni kama ambavyo jinsi tu wewe hapo, yaani nikitaka wewe uniambie kila kitu, naangalia tu nifanye nini kwako, nitakachokitenda kwako, yaani wewe utajikosha mwenyewe. Kuna vitu hutaulizwa, utaanza kuongea tu. Unajua tayari huyu mtu tayari nishawini moyo wake, ataanza kuongea tu, ataanza kuongea tu, unamuuliza stop, asema yani kwa sijai kuona mtu kama wewe. Ndio maana kwa mfano kama kuna mtu ana shida, mpe buku 10 hapo, utashangaa namna atakavyoanza kufungua moyo wake. Aisee, wewe ni mtu pekee, yani sijai kuona mtu kama wewe kabisa. Na wakati wapo kabisa zaidi hata wa huyo, lakini kuna kakitu fulani ambako amekafanya, kamegusha, kamefikia kwenye moyo wake, moyo unafunguka, unaanza kutoa yaliyoko moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuufikia moyo wa Mungu ili akupe hitaji lako. Mahitaji yako kupata ni rahisi sana, lakini ni ngumu kuufikia moyo wa Mungu. Kupata mahitaji ni rahisi sana, lakini ni ngumu kuufikia moyo wa Mungu. Ni ngumu sana. Hebu tuangalie katika Biblia. Tujifunze kwa watu wawili. Tutajifunza kwa habari ya Sauli mwana wa Kishi na Daudi mwana wa Yese. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 13 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 14. Ninaomba sasa ufungue Biblia yako. Nataka tusome hatua kwa hatua kwa sababu nataka nikusaidie ili kwamba mahitaji yako uyapate. Mungu akupe mahitaji yako. Lakini ili aweze kukupa mahitaji yako, Mungu akasema niseme nawe kwa habari ya kuufikia moyo wake. Anataka tuufikie moyo wake. Tunapofikia moyo wake, ataachilia vitu kwenye maisha yetu. Ataachilia kila unachokihitaji katika maisha yako. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 13. Samueli wa kwanza ile sura ya 13, nianze ule mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 8 hadi mstari wa 14. Akangoja siku 7 kwa kadri ya muda uliowekwa na Samueli. Lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 10, hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu niliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema, Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali, kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nilijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa.
Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu. Hebu sema umefanya upumbavu. Nani amefanya upumbavu? Sema Sauli anaambiwa na Samueli. Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona mtu hapa anaitwa Sauli, alikuwa mfalme, mtoto wa mzee Kishi, na alikuwepo kuhani wa Bwana au nabii wa Bwana anaitwa Samueli, na ikaandaliwa sadaka ya kuteketezwa au dhabihu ili waombe fadhili kwa Bwana, baadaye waende wakapigana na Wafilisti. Lakini siku ya service au ibada iliyokuwa imeandaliwa, Samueli hakufika siku hiyo. Sasa kwa sababu Samueli hakufika, watu wakaanza kutawanyika, wakaanza kuondoka. Unajua unapokaa eneo na ulikuwa unategemea kitu fulani na kikachelewa, huwa kuna kuvunjika moyo. Watu wakaanza kutawanyika, wakaanza kuondoka, wakaanza kuondoka. Sauli akakaa akawaza, akafikiri, mbona mtumishi wa Bwana mbona amechelewa, mbona hajaja? Na afu mbona watu wanatawanyika? Ilikuwa sio haki yake yeye atoe sadaka ya kuteketezwa. Maandiko yanasema yeye akafanya hivyo, akajishurutisha. Neno kujishurutisha maana yake yani, sijui nifanye tu, sijui nifanye tu. Baadaye akaona ngoja nifanye. Alipofanya tendo lile, anamaliza tu, Samueli huyo hapa. Biblia inasema akaenda akamlaki Samueli. Akamuuliza, vipi, imekuwaje? Akasema, nimeona umechelewa, alafu nimeona Wafilisti wameshakusanyika, nikaona hapa watanivamia hapa, alafu Israeli wote wanaondoka, nikaamua kuomba fadhili kwa Bwana, ndio maana nimefanya hivi. Samueli anakiita hicho kitendo umefanya upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya upumbavu. Eti kitendo hicho kikaufanya moyo wa Samueli uwe mbali na Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Samueli akamwambia hivi, ufalme wako hautadumu. Ingawa ilikuwa una opportunity kabisa ya ufalme wako kudumu hata milele, lakini kwa tendo hili au kwa jambo hili ufalme wako hautadumu. Na Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake. Amejitafutia mtu anayeupendeza moyo wake. Tunaanza kuona kwamba kumbe katika kutenda ni vizuri kuangalia unachotenda. Je, unampendeza Mungu? Lakini pia unawapendeza watu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mambo ya kuangalia sana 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 kwenye kila unalolitenda katika maisha haya. Kwa hiyo tunaona katika kutenda kwake Sauli kukafanya awe mbali na moyo wa Bwana na awe mbali na moyo wa Samueli. Kwa hiyo habari yake ikaishia hapo. Angalia ule mstari wa Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume. Angalia hilo neno linarudiwa tena kwenye Agano Jipya, lakini kwenye kitabu cha Matendo, maana kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, Mtu aupendezao moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mtu aupendezae moyo wangu. Kumbe siku zote, usiku na mchana, chochote unachofanya, kokote unakokwenda, kaskazini au mashariki, kusini au magharibi, juu au chini, kipaumbele cha kwanza ni kuupendeza moyo wa Mungu. Mambo utakayoyafanya yatakufanya uufikie moyo wa Mungu au uuwini moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona neno hilo linarudiwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwenye Agano Jipya. Maana yake ni jambo la muhimu, haliishii tu kwenye Agano la Kale. Maana yake ni vitu vinavyoendelea mpaka leo. Sasa angalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 7 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15. Angalia hapo, kuna vitu au kuna siri utaiona hapo. Samueli wa pili ile sura ya 7. Samueli wa pili ile sura ya 7 mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu, nitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondokea, kama vile nilivyomuondolea Sauli, nilivyomuondoa mbele yako. Mungu anawaambia Israeli, anawaambia watu wake, anawaambiaje? Huyu niliyewapa Daudi mwana wa Yese, anasema mimi nitakuwa baba kwake. Manake uhusiano wangu mimi na Daudi ni mtu na baba yake, ni mtoto na baba yake, ni baba na mtoto wake. Huo ndio uhusiano wetu. Na anasema akikosa, akitenda uovu, akifanya mabaya, mimi nitamrudi kwa fimbo ya kibinadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondokea kama ambavyo zimemuondokea nani? Sauli. Maana yake tunapata picha ya watu wawili kwamba Sauli yeye kwa Bwana alikuwa kama mfanyakazi, yaani alikuwa kama mfanyakazi. Maandiko yanasema mwana hukaa nyumbani siku zote, mtumwa hawezi kukaa nyumbani siku zote. Mwana huwa anakaa nyumbani siku zote, mtumwa hawezi kukaa nyumbani siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata picha ya watu wawili au washirika wawili au Wakristo wawili duniani, kwamba mmoja yeye ni sawa amepakwa mafuta na Bwana, ni sawa anamtumikia Bwana, ni sawa anamfuata Bwana, lakini hakutengeneza uhusiano wa mtoto na mzazi. Na kwa sababu hakutengeneza uhusiano huo, maana yake tayari kuna vitu vinapotokea. Leo hii kwa mfano, mzee Dominic hapa ana watoto wake pale nyumbani, lakini anaweza kuwa ameajiri kijana naye yuko hapo nyumbani, kijana wa katakata majani, kutengeneza bustani na kuweka mazingira ya pale nyumbani kukaa sawa. Na hawa wote wakiwemo vijana wake, watoto wake na huyu, wanapoamka asubuhi wanaweza kumuona wakamsalimia tu, baba shikamoo, habari za asubuhi, habari za asubuhi, mamkaje na nini na nini hivyo. Lakini hao wote kuna siku watakosea, kwa sababu hakuna mtu asiyekosea. Maandiko yanasema hivi, Mfalme Sauli akasema hivi, anasema hata mtu akija kwako ametenda dhambi, maana hakuna mtu asiyetenda dhambi. Hebu sema hakuna mtu asiyetenda dhambi. Maana yake watu wote huwa wanatenda nini? Dhambi. Kwa maana nyingine, dhambi kutenda ni kitu kingine, lakini kuna namna ambavyo unaweza kwenda mbele za Mungu na ukawa mnyenyekevu kwake na akakusaidia hiyo dhambi yako, Akaifuta au akaiondoa. Kwa nini? Kwa namna ulivyokwenda. Mwana mpotevu ni mtoto wa huyu baba. Biblia inasema aliomba urithi, akaenda nchi za mbali, akatapanya mali yote aliyokuwa nayo. Biblia inasema kule ile mali ikaisha, njaa ikaingia katika nchi, akaanza kuambatana na wenyeji wa nchi ile, akatamani hata kujilisha makombo ya nguruwe, lakini bado maandiko yanasema baadaye akazingatia moyoni mwake, akasema hivi, nyumbani kwa baba yangu si kuna kila kitu na kuna watumwa wanakula na kusaza, acha mimi nirudi kwake nimuombe msamaha, anifanye tu mmoja mmoja wa watumwa wake, hata sistahili aniite mwanaye. Unaona, huyu mtoto mpotevu akarudi, maana yake yuko humble, yuko mnyenyekevu, kwamba anakwenda hajihesabii haki kwamba kwa sababu nilishapoteza nafasi ya kwanza, lakini naomba tu nipe nafasi tu hata ya kuwa mtumwa nyumbani kwako, ili mradi tu nile. Maandiko yanasema alipofika baba yake akampokea na akamvika kanzu na pete kidoleni na akamfanyia sherehe. Hakutegemea wala hakuwaza hivyo. Na ili ujue kwamba ilikuwa hakutegemea wala kuwaza hivyo, kaka yake alisikia kuna sherehe, kuna vigelegele na watu wamejaa, akauliza kuna nini leo? Akaambiwa ni ndugu yako aliyekuwa ameenda nchi ya mbali amerudi. Akasema he, amerudi ndio anafanyiwa hivi kweli? Yaani baba yangu, mimi nimekuwa na wewe siku zote, maisha yangu yote niko na wewe, hujawahi hata siku moja kunitengenezea angalau sherehe mimi nikafurahi na rafiki zangu, ila huyu ambaye alichukua ulivyo navyo vyote, amechukua mali zako zote, unamtendea haya. Unaona, ni mtoto lakini mbinafsi, anajihesabia haki. Ndivyo jinsi watu wengi walivyo. Leo hii kwa mfano, mtu aliyekutesa ambao unajua kabisa huyu, yani kabisa unamwombea mabaya, siku anapookoka ukamkuta mbinguni utashangaa, hivi Mungu imekuwaje huyu ameingia huyu wakati ameua watoto wangu huyu, imekuwaje? Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasamehe makosa na inategemea umeendaje kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli na Daudi walikuwa wana attitude tofauti namna wanavyomtazama Mungu. Ndiyo maana Mungu anasema akiwaambia Israeli wote, mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa kwangu, atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya kibinadamu na mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu hazitamuondokea. Maana yake kama ambavyo Sauli alikosea na ule wema wote Mungu akauondoa, anasema kwa Daudi sitafanya hivyo. Tunaona kuna uhusiano wa mtoto na mzazi, mtoto na mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini sasa? Mzee Dominic huyu ana pale watoto pale nyumbani, lakini pia ana mfanyakazi. Siku mfanyakazi akikosea atamtimua, ila mtoto akikosea hawezi kumtimua kwa sababu ni mtoto. Kuna uhusiano wa mtoto, ni mtoto wangu lakini amekosea, ila ni mtoto wangu, siwezi kumtupa. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo Yesu alipokuja tukazaliwa mara ya pili, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu. Na kama ni watoto wa Mungu, maana yake Mungu atatuadhibu kwa fimbo ya kibinadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zake haziondoki kwetu. Kwa hiyo lazima sasa ujue vitu gani baba yako anataka, vitu gani baba yako hataki. Ndiyo maana Daudi aliupendeza moyo wa Mungu, ina maana aliuwini moyo wa Mungu. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavielewa Mungu anavitaka na vikapelekea akauwini moyo wa Mungu, akaufikia moyo wa Mungu. Hebu sema amen. Hebu sema kuufikia moyo wa Mungu ili upate mahitaji yako. Kwamba kumbe mahitaji yako ili uweze kuyapata lazima ufikie moyo wa Mungu. Natamani kufikia moyo wa Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Aha. Ili uuguse moyo wa Mungu, ili uuguse moyo wa Mungu, ili uuguse moyo wa Mungu. Njia ya kufikia moyo wa Mungu ili akupe mahitaji yako, njia ya kufikia moyo wa Mungu ili akupe mahitaji yako, kwa sababu issue ni mahitaji yetu. Nani wa kutupa mahitaji yetu? Ni Mungu, kwa sababu sisi ni watoto.
Na yeye ni baba, na kwa sababu yeye ni baba, kama walivyo mababa wengine huwa wanatoa mahitaji kwa watoto wao, kwamba mtoto wako akiwa na mahitaji huwa anakujia wewe. Lakini utashangaa kwamba kuna watoto ambao wengine huwa wanapendwa sana na baba zao au wazazi wao, na wakilia chochote huwa wanapewa immediately, hakichelewi. Lakini kuna wengine ambao kwa sababu ya tabia zao na utukutu wao na namna walivyo, wanaweza wakajikuta wakastruggle na wasipate kwa wakati ambao ulitakiwa wapate. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kujua njia ya kuuendea moyo wa baba yao au moyo wa baba yake ili apate mahitaji yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa njia ya kufikia moyo wa Mungu ili tupate mahitaji yetu ni kanisa au mtu. Kanisa au mtu. Kwa sababu kanisa pia lina mahitaji yake kwa Baba. Mtu kama mtu mmoja individual, maana yake na yeye ana mahitaji yake kwa Baba au Mungu. Sasa kanisa au mtu ili aweze kupata mahitaji yake kwa Mungu, maana yake kuna vitu lazima afanye vitakavyomtengenezea njia ya kuelekea au kuufikia moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimetumia kitu kinaitwa chakula. Hebu sema chakula. Maana yake kanisa au mtu anatakiwa kumpa Mungu chakula chake. Mungu ana chakula chake. Yaani Mungu ana chakula chake ukimpa. Kwa nini nimesema chakula? Kwa sababu chakula kina nguvu. Chakula huwa kina nguvu. Nikupe mifano kadhaa ya chakula. Daudi alipokuwa kambi ya Siligali au mji wake umechoma moto, maandiko yanasema aliporudi anaikuta Siligali imewaka moto yote, alafu wake zake wote wamechukuliwa na watoto wake na kila kitu wameondoka nacho Waamaleki. Ndipo Daudi akachukua naivela akaenda mbele za Mungu akamwambia Mungu, je, niwafuate nitawapata? Mungu akamwambia wafuate, utawapata na utarudisha vyote. Daudi akachukua jeshi lake wakaanza kuondoka. Wakiwa wanaenda wakakutana kijana Muamaleki. Na huyu kijana amekutwa yu katika hali ya kufa, yu taabani, yani nusu mfu. Maandiko yanasema wakampeleka yule mtu kwa Daudi, na Daudi alikuwa ni mtu mwenye hekima sana. Akamwambia huyu msimuue, lakini alikuwa ni mmoja wa wale walioichoma Siligali moto. Akasema huyu msimuue, lakini cha kufanya mpeni tini. Biblia inasema wakampa tini, wakampa na maji, akala. Biblia inasema uhai wake ukarejea, akarudiwa na uhai. Unaona, chakula kina nguvu, kikamfanya huyu kijana afufuke awe hai. Na alipokuwa hai huyu kijana akaanza kuulizwa, akaambiwa uwe usiwe na wasiwasi, ila tuambie hawa jamaa wameelekea wapi, kwa sababu wewe uko mmojawapo. Biblia inasema kijana akasema, niapieni kwamba mtanihifadhi, mtaniweka hai. Huyu kijana akaanza kuzungumza, akaanza kuongea yaliyoko moyoni, akachora racket ya ndugu zake, jamaa zake na askari wenzake walikoenda na kambi yao iko wapi. Ila nguvu ya amepewa chakula na amepewa na maji, akapata nguvu, akaanza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chakula huwa kina nguvu. Sasa kwa Mungu tunapoongelea kumpa chakula, haimaanishi umpe pizza. Mungu huwa halagi pizza. Mungu huwa halagi ubwabwa. Mungu huwa halagi dona na maharage. Hapana. Mungu ana chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana chakula chake. Kwa hiyo ili ufikie moyo wa Mungu, wewe kama kanisa au kama mtu, mpe chakula chake. Mpe Mungu chakula chake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Nikupe mfano mwingine wa upande mwingine wa giza.
Mtu yeyote anayefuga majini, mtu anayefuga majini, mtu anayefuga majini, hawa viumbe wa kiroho ili waweze kumsaidia mahitaji yake, lazima awalishe. Atawapa udi, atawapa ubani, atawapa damu, na anapowapa wanakuwa na nguvu na wanaenda kumfanyia kazi yake. Kwa nini? Kwa sababu wamepewa, wamekula, wameshiba. Maana yake wana gain nguvu, wanapata nguvu ya kwenda kutimiza mahitaji ya huyu Bwana aliyewatuma. Huo ni ulimwengu wa giza, namna unavyofanya kazi zake na shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amina. Kwa hiyo kumbe, namna tunavyoweza kupata mahitaji yetu kwa Mungu sio tu kwenda ukaenda tu, Baba naomba unipe, naomba unipe. Hawezi kukupa. Na ndio maana kuna wengi tumeomba na hatujapata. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kwenye Biblia Samueli alikuwa na uwezo wa kwenda mbele za Mungu na akaugeuza moyo wa Mungu? Kwa nini Musa alikuwa na uwezo wa kukaa akaargue na Mungu katika maombi na Mungu akamwelewa na akabadilisha nia? Maana yake walikuwa wanajua namna ambavyo wana uwezo wa kuifikia moyo wa Mungu. Kuna namna Biblia haijasema, lakini ziko namna ambazo walizitumia mpaka wakafika mbele za Mungu. Kuna namna walifanya, kuna namna walitenda mpaka wakasikilizwa na wakapewa mahitaji yao. Ina maana hata sisi pia tunaweza tukijifunza na tukaelewa tukayafanyia kazi. Nataka nikwambie mahitaji ya kuyapata ni rahisi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeufikia moyo wa Mungu. Usipoufikia moyo wa Mungu huwezi kupata. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida haya ya kawaida kabisa, kuna namna ya kupata vitu kwa rahisi au kiurahisi kwa watu tunaokaa nao, jamii tulizonazo. Kuna tabia, kuna behavior lazima tuzionyeshe. Kuna tabia mtu akiziona, hata kama ulikuwa na sifa za kupata kazi, hutapata kazi. Hata kama ulikuwa na vigezo vyote vya kupata, hutapata kwa sababu ya zile tabia, kwa sababu kuna vitu ambavyo ukivifanya vinakufanya wewe uwe karibu na moyo wa mtu au uwe mbali na moyo wa mtu. Ndiyo maana utaona Mungu anamwambia Kaini, ukitenda vema hutapata kibali. Hiyo ni Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Anamwambia, je, ukitenda vema hutapata kibali? Maana yake hawa walikuwa ni watu wawili, Kaini na Habili, walikuwa wanatoa sadaka, wanamwabudu Mungu ili Mungu asikie dua zao na Mungu awatendee. Maandiko yanasema huyu akapata fadhili kwa Bwana, huyu akapata kibali kwa Bwana, huyu Mungu akamtakabali na huyu hakumtakabali. Ishu ilikuwa namna ya kutenda, ilikuwa ni namna ya kuwini moyo wa Mungu, kuufikia moyo wa Mungu. Je, leo kanisa lina uwezo, lina uelewa kiasi gani wa kufikia moyo wa Mungu? Au tunakuja kanisani, tunakaa, tunaondoka wale wale tulioingia, tunatoka wale wale tulioingia. Maana yake nini? Hatujapata kutoka kwa Mungu. Ina maana lazima tuanze kukaa chini, apatikane mtu wa kutufundisha nawezaje kuuwini moyo wa Mungu, nawezaje kuufikia moyo wa Mungu, nawezaje kuukaribia moyo wa Mungu. Lakini tu mbali ya hivyo, lakini ukija kwa wanadamu hivi hivi, nawezaje ima kanisaidia? Kuna namna lazima uende kwa ima, na kuna namna lazima uwini moyo wa ima ndio akupe, otherwise hatakupa ingawa anacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie Biblia inavyosema. Malaki sura ya 3. Nakupa mifano tu ya kibibilia. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 11. Kitabu cha Malaki. Malaki ile sura ya 3 mstari wa 10. Ni andiko ambalo tunalielewa watu wote, hakuna mtu ambaye hajui ile andiko kwa sababu linasomwa sana sana sana. Lina uhusiano na fungu la 10. Ila mimi siko kwenye fungu la 10. Kwa hiyo usije ukaanza kusema sasa hapo mbona unaingiza fungu la 10, siko huko. Malaki sura ya 3 mstari wa 10 hadi 11. Anasema leteni zaka kamili ili ikiwemo chakula. Hebu sema chakula. Hebu sema chakula. Hebu sema chakula.
Hebu sema chakula. Hebu sema tena chakula. Hebu sema kiwemo chakula. Hebu sema kiwemo chakula. Anasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula. Wapi? Katika nyumba yangu. Kiwemo chakula katika nyumba yangu. Yake nani? Ni nyumba ya nani? Ni nyumba ya nani? Iwe na nini? Na chakula. Mungu anakula ugali? Mungu anakula mananasi? Je, Mungu anakula wali? Anakula pizza? Kwamba tupeleke ndani ya nyumba ya Mungu, tupeleke chakula, kwa sababu Mungu anakujaga anakula. Anasema kiwepo chakula katika nyumba yangu. Maana yake anachokiongelea hapo ni nini? Na utaona anasema hivi, anaongea, anarudi kwao, anasema mnijaribu muone kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Maana yake mahitaji ya hawa watu Israeli ni kupata mpenyo, ni kupata breakthrough. Maana yake ni kufanikiwa kwenye kila wanalofanya, kwamba ili ninyi mpate breakthrough, iwe kazini, iwe kwenye biashara, iwe mahala popote. Maana yake kuna vitu kwanza kwenye nyumba yangu lazima viwepo, kiwepo chakula kwanza, alafu mimi nitawatimizia haja zenu. Anasema kingine, nitamkemea yeye alaye. Maana yake kuna waliokula afya zetu, kuna waliokula maisha yetu, na kwa sababu wako hakuna namna tunaweza kuwakemea sisi, lakini yuko aliye juu ana uwezo wa kuwakemea. Lakini kwanza anaangalia umeuwini moyo wake, umeufikia moyo wake, kwa sababu yeye anahitaji nyumba yake iwe na chakula. Maana yake kukiwepo na chakula atafanya mahitaji yetu. Sasa chakula hiki ni nini? Chakula hiki ni nini? Kumbuka Biblia ni kitabu cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni kitabu cha kiroho. Usijaribu kusoma Biblia kama gazeti. Biblia ni kitabu cha kiroho ambacho kinaongelea mambo ya roho. Ndiyo maana chochote unachoona rohoni, unapoona chakula rohoni, hiyo ni roho. Ingawa kwenye macho yako umeona nimealikwa mahala, nimejikuta nakula chakula, usiwaze ni chakula kama cha kawaida, ila kimeleta taswira ya chakula ili ilete maana halisi katika maisha yako, kwamba nimeota ndoto ili uweze kumsimulia mtu nilikuwa nakula chakula, lakini hicho hakikuwa chakula, ilikuwa ni roho. Unapoona umepanda gari, unaota ndoto unapanda gari, maana yake ndoto ni lugha ya rohoni. Lugha ya rohoni, taarifa ni picha ya rohoni. Unapoota umepanda gari, hilo gari ni roho. Ina maana chochote unachokiona rohoni ni roho. Maana yake unapoongelea Biblia ni kitabu cha kiroho, maana yake kinaongelea mambo ya rohoni, lakini kinaleta uhalisia wa mambo ya mwilini. Kwa hiyo anapoongelea chakula anamaanisha nini? Lazima tumuelewe hapo. Otherwise tutakuwa hatujui kile ambacho anataka kuzungumza, na kwa sababu hatujui, kwa hiyo tumekosa faida kubwa sana ya kile ambacho alikuwa amekusudia tujue. Sasa hebu tuangalie chakula ni nini. Jibu hilo linajibiwa na Yesu mwenyewe. Kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 30 hadi mstari wa 34. Ninaomba ufungue hapo uone kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana. Injili ya Yohana ile sura ya 4 mstari wa 30 hadi ule mstari wa 34. Anajibu hilo swali, chakula hapa kinachozungumzwa ni nini? Anasema 30 hadi 34. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Hawa ni wanafunzi. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakaenda, ilikuwa ni mchana, wakaenda mjini kwenda kununua chakula. Wakamwacha Yesu kisimani. Walipomwacha Yesu kisimani, ndio unakuta ile stori ya mwanamke Msamaria aliyekuja kuchota maji kisimani, akakutana na Yesu. Sasa wameshamaliza mazungumzo yao, wanafunzi wanarudi wakiwa wana chakula, wamebeba pizza, yawezekana nyama choma, wamebeba kuku choma, wamebeba pale, wanakuja wana furaha kweli.
Tumpe master. Wanamtunza master wao, yani wanajisikia raha kuwa na master wao. Wanasema ise huyu ni master, lazima ale vizuri, maisha yake yakae vizuri. Angalia jinsi ambavyo amewatokea mbavuni. Ule mstari wa 30 anasema, basi wakatoka mjini wakamwendea. Huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Maana yake chakula tumeleta, Rabi ule, Rabi ule. Hebu sema Rabi ule. Neno Rabi maana yake mwalimu, mwalimu ule, kuhani ule, nabii ule, mchungaji wangu ule, baba yangu ule. Anawaambia, wanamwambia Rabi ule. Ehe, ule mstari wa 32 akawaambia, mimi ninacho chakula. Hebu sema mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Bwana mkubwa, umekuwaje tena? Wewe umetuambia na tumekuaga tunakwenda kununua chakula, tumekuja ule sasa. Mbona hatukuelewi? Sasa ukumbuke walipofika pale walimkuta mwanamke, akili zao zikaanza kuwaza, bila shaka yule mwanamke tuliyemuona hapa na ameondoka amemletea chakula. Lakini utaona ule mstari wa 33, basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki. Kwa sababu ameona tayari kuna malumbano ya hoja, huyu anawaza hiki, kuna mtu amemletea chakula, au yule mama amemletea chakula, au kuna nini kinachoendelea. Yesu akaona isiwe tabu, acha nitoboe siri. Lakini anawaambia chakula changu, ninacho chakula ambacho ninyi hamkijui. Kumbe ni vizuri kujua chakula anachotakiwa apewe nani? Yesu. Lakini hao walikuwa hawajui. Yesu anawaambia sasa, anawaambiaje? 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hichi, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Tunaanza kupata picha. Kumbe chakula chake Mungu ni kuyatenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuyatenda mapenzi yake. Hicho ndicho kinaitwa chakula. Maana yake unapotenda mapenzi ya Mungu unaugusa moyo wa Mungu. Unapofanya lile ambalo Mungu anataka ufanye na ni mapenzi yake, maana yake unagusa moyo wa Mungu. Ndiyo maana utaona kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Hebu naomba tufungue kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 30. Mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Anasema, nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya kulingana na yote yaliyo katika moyo wangu, katika akili yangu, nami nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya masihi wangu milele. Nirudie tena kusoma hilo andiko, mstari wa 35. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 35. Nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya kulingana na yote yaliyo katika moyo wangu, yaliyo katika nia yangu. Manake ndani ya moyo wa Mungu kuna nini? Na ndio maana unapofikia moyo wa Mungu utagundua kwamba Mungu anawaza nini, anataka nifanye nini, katika kuomba nifanye nini. Na ndio maana utamuona mwanamke Hana kule nyuma, kabla hajapata hitaji lake, alikuwa anakwenda kama desturi za kawaida, alikuwa anakwenda Shilo kama desturi ya kawaida, alikuwa Kama wanavyoomba wengine, alikuwa anatoa sadaka kama wanavyotoa wengine, lakini akapata revelation, akasema this time usiende kama mwanzo, this time usiende kama mapokeo yanavyosema, lazima nitafute mapenzi yake ni nini. Maandiko yanasema akaweka nadhiri ndani ya moyo wake. Ina maana kwenye moyo wa Mungu alikuwa anatafuta nabii ambaye huyo nabii atakuwa nabii mkuu katika taifa la Israeli, na yeye atawapaka mafuta wafalme. Maandiko yanasema akatafuta kuona, haoni mahala pote mtu anajishughulisha na kazi yake, lakini huyu mwanamke akagundua. Alipogundua akasema, Bwana, leo hii naweka nadhiri na mtoa, naomba unipe mtoto. Ukinipa huyo mtoto tena wa kiume, nitamtoa maisha yake yote atumike kwenye madhabahu yako, akutumikie wewe. Maandiko yanasema ilikuwa wanawake walioko wengi walikuwa wanajilingia na watoto wao. Unamwona Penina pale, watoto wake akiguswa tu, usimguse mwanangu, acha na mwanangu, usimtume mwanangu. Ndivyo ilivyo leo, watoto wako waachilie kwa Bwana. Kama ni wa kiroho waachilie kwa Bwana, usiwagushe gushe, mpe Bwana awatumie, mpe Bwana ili atumike pamoja nao. Na kuambia utakuwa umeugusa moyo wa Mungu, ataijenga nyumba yako, atajenga mahusiano na wewe, atajenga uchumi wako, atajenga ndoa yako, atajenga afya yako, atakutimizia mahitaji yako. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona Hana alipokuwa anaomba ili apewe hitaji la mtoto hakuwa anapata, lakini sadaka alikuwa anatoa. Ukisoma maandiko alikuwa anatoa sadaka, na mumewe alikuwa anampendelea kweli, anampa mara mbili kwa sababu alikuwa anampenda zaidi. Lakini pamoja na hayo hakuwa anapata breakthrough, alikuwa hapati upenyo mpaka alipojua mapenzi ya Mungu kwa wakati huo, na Mungu alimkusudia nini ndani ya tumbo lake, na Mungu alikuwa anasubiri hapo. Na ndio maana alipojiconnect tu na mapenzi ya baba yake, alipojiunganisha na moyo wa Mungu, maandiko yanasema ingawa alikutana vishawishi na vikwazo, akaambiwa umelewa wewe, akaambiwa maneno ya ajabu, lakini akasema nimemimina moyo wangu mbele za Bwana. Manake moyo wake na moyo wa Mungu vimeshikana, na Mungu akampa mtoto Samueli. Leo nasema hivi, Mungu akupe Samueli kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe Samueli kwa jina la Yesu. Nasema na mtu mmoja ulioko hapa, Mungu akupe Samueli wako. Wengine watapewa, lakini wewe wakwako watakuwa watofauti, maana nalimpata kutoka kwa Bwana. Si upige makofi sasa. Jifunze ku appreciate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo kumbe chakula cha Mungu ni nini? Ni kuyafanya mapenzi yake. Sikiliza, toa sadaka uwezavyo. Kama hufanyi mapenzi ya Mungu hupati. Si kama unanielewa eh? Unajua kuna watu wengi huwa anajidefend kupitia sadaka yake. Sadaka yangu, yaani nimetoa sana sadaka nyingi sana kwenye maisha yangu. Sadaka wewe umetoa nyingi wewe. Sadaka yenyewe ni kilema kwanza. Kuna aliyetoa kwenye Biblia, hakuna anayemzidi kutoa kama Mungu, hayupo. Kuna watu waliiga mfano wa Mungu kutoa, akiwapo Ibrahim alitoa cha pekee. Leo hii tukitoa tunatoa kichotuzidi tu. Unatoa huko na mawazo, una mawazo kweli, halafu eti unasema nimemtolea Mungu. Unamtolea Mungu sadaka ya mawazo, halafu unategemea eti uvune au upate mrejesho katika hilo. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusijaribu kukaa nyuma ya sadaka zetu, lakini tuangalie mapenzi ya Mungu kwanza. Mapenzi ya Mungu ni nini? Usitoe tu kwa sababu wataka kumpendeza mtu. Kuna watu wanatoa ili waonekane ametoa. Kuna mtu kabisa anafanya jambo ili apate heshima kwa watu, apate jina kwa watu, aonekane kwamba yeye ndiyo supporter. Mimi ndio supporter hapa. Huo ni ushamba.
Na unajizuia baraka zako na riziki zako. Biblia inasema chakula changu ndicho hiki. Yesu anasema ninacho chakula nyinyi hamkijui, na chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi ya Baba yangu aliyenipeleka. Maana yake nini? Lazima nihakikishe makusudi ya Bwana yanatimia wakati ambao niko duniani, wakati ambao nina nafasi ya kufanya hivyo, kwa sababu kuna saa inakuja nitakuwa sina muda wa namna hiyo. Ndiyo maana utaona mhubiri anasema hivi, kijana anasema kwa habari ya kijana, yani mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla haijaja miaka. Ndugu yangu, kuna miaka inakuja, vijana wenzangu mlioko hapa, hata kama una mvi ni kijana tu, kwa sababu ulipookoka umeanza maisha mapya na Yesu, maana yake ni kijana wa Bwana Yesu. Kwa hiyo ule muda uliopewa kuna vitu vya kufanya. Kuna muda unakuja hutapata hiyo nafasi ya kuimba, kuna muda unakuja hutapata hiyo nafasi ya kucheza mbele za Bwana, kuna muda unakuja hautapata nafasi ya kumwambia mtu fulani nakupenda. Ule muda ulionao utumie vizuri, utumie kwa ajili ya faida, utumie kwa ajili ya kufanya mapenzi ya Bwana. Pendeza Mungu, pendeza na wanadamu. Usiishi kana kwamba uko peke yako, kwa sababu kuna majira yanakuja utatamani kusema na utashindwa kusema kabisa. Kwa nini? Kwa sababu time hii ishafungwa. Kwa ni vizuri kujifunza kufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie kwa kukupa mfano huu. Njia ya mwanamke kufikia moyo wa mume wake ni kumpa chakula chake. Kwenye Biblia utaona Esther alikuwa mfalme, alikuwa malikia, alikuwa ni mke wa Ahasuero. Ahasuero alikuwa ni mfalme. Biblia inasema wakati Ahasuero amekwenda kuabudu miungu yake siku 30, kuna jambo limefanyika huku kisirisiri kwamba ndani ya ile siku 30 yafanyike mauaji kwa watu wa Mungu walioko Shushani ngomeni ambao walikuwa ni Wayahudi, na ilikuwa hakuna namna ya kumpata mfalme. Ndipo maandiko yanasema Esther akatangaza watu wafunge siku 3, wasile wasinywe, alafu waingie kinyume cha sheria mbele za mfalme. Na ikafanikiwa, wakafunga na Mungu akawapa breakthrough na wakaenda, lakini bado hawajauwini moyo wa Ahasuero. Ingawa ameingia, lakini bado moyo wa Ahasuero bado umefunga. Maandiko yanasema ndipo Esther hakumwambia tu kwa sababu amemkuta mfalme, akamwambia unajua nimekuja, akaanza kulia. Hapana, huoni analia. Maandiko yanasema anamwambia mfalme, ninaomba niandae kalamu, na kwenye kalamu hiyo ninaomba awepo hapa na Haman. Mwanamke akaingia jikoni kabisa, akatengeneza msosi wa nguvu mtamu, wakala pale. Maandiko yanasema wakati Haman ametoka pale anaenda anawahadisia wenzake chakula cha malikia alichokula kizuri. Mfalme akamwambia Esther, niambie haja yako, niambie dua yako, hata nusu ya ufalme nitakupa. Yaani huu msosi sijawahi kuona wala sijawahi kuwaza ungeweza kufanya kitu cha namna hii. Akamwambia naomba unipe tena na kesho. Kesho akatengeneza kali zaidi. Tunaona kupitia chakula alichompa mfalme Ahasuero, mfalme Ahasuero akamsikiliza na akampa haja ya moyo wake. Ina maana kumbe mfalme ana uwezo wa kukusaidia, lakini lazima umpe haja ya moyo wake. Lazima ujue namna ya kumwendea mfalme. Wafalme hawaendewagi hivi hivi. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, zawadi humpa kibali mtu kwa wakuu. Ukisoma kwenye kitabu cha, nafikiri ni kitabu cha Mithali, anaongelea mtunga Mithali, anasema ili uweze kumfikia mfalme na ili uweze kupata kuwa karibu na mfalme, zawadi yako itakupa nafasi. Neno zawadi maana yake kipawa. Maana yake kuna kipawa, kuna ujuzi. Una uwezo kufanya ukawa karibu na watu ukijua namna ya kuutumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anahitaji tufanye mapenzi yake. Mapenzi yake ni nini? Lazima utafute ujue. Na unapoyafanya ni rahisi wewe kupata mahitaji yako.
Ni rahisi we Mungu kutendea unayohitaji, kwa sababu umetimiza makusudi yake, umefanya kile ambacho yeye alitakiwa afanye, lakini hawezi kufanya kwa sababu maandiko anasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Na ndio maana kwa yule ambaye anajishughulisha na mambo ya Mungu, Mungu anajishughulisha na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuufikia moyo wa Mungu ni process, ni hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Itakufanya hii usikiwe. Yaani hata unapoanza kuomba watauliza, huyo ni nani? Ni nani anaomba huyo? Anasema ni nani? Ni Samuel. Anasema hata kama akija Samuel hapa simsikizi. Maana yake nini? Anaogopa hizi namba. Samueli anamwogopa na nani? Na Musa. Walikuwa ni namba ambazo zinajua, zina uwezo wa kukaribia kwenye moyo wa Mungu, na wakakaa wakazungumza na wakaanza kufanya vitu. Jaribu kuwaza. Biblia inasema huwezi kumshauri Mungu. Nani aliyemshauri Mungu? Si ndio maandiko yanasema hivyo? Nani aliyekuwa mshauri wake? Sasa kuna maandiko yanasema hivyo. Anasema ni nani aliyekuwa mshauri wake? Ni nani? Lakini mwangalie Musa. Jaribu kuwaza Musa, Mungu anamwambia Musa hivi, anamwambia acha niwaue wote hawa makafiri hawa. Wameniacha mimi, waanza kutengeneza ndama, acha niwaue wote alafu nikufanye wewe kwa taifa. Mungu amekasirika. Kwa nini? Kwa sababu wanaabudu ndama. Wamemwacha yeye, wanaabudu kitu ambacho kimetengenezwa na vitu ambavyo amewapa. Angalia Musa anakaa na Mungu, anamwambia Mungu, hebu tukae tuzungumze. Ni kweli kabisa kunifanya mimi kuwa taifa sio mbaya, lakini hebu waza, hawa watu umewatoa kule Misri, umewaleta mpaka hapa. Hivi unawaza nini adui zako wakisikia wote umewaua? Si watasema hivi, oh, ona kumbe ni mbabaishaji tu, kumbe hana lolote kabisa, ona ameshindwa, hana mahala pa kuwapeleka, ndio maana ameamua kuwaua wote, ameamua kuwaua wote. Unajua hayo ni mawazo, ni mawazo. Mtu akikupa mawazo kama hayo, unabadilisha nia, hata kama ulikuwa na nia tofauti. Jaribu kuwaza Musa ana uwezo kiasi gani wa kukaa kitako na Mungu na akabadilisha nia ya Mungu ya kuangamiza Israeli wote na kuacha hapa. Maana yake alifanikiwa kufikia moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kufikia moyo wa Mungu. Uwe na kiu na shauku ya kufikia moyo wa Mungu. Hebu sema amen. Funika macho yako, weka mkono kwenye moyo. Funika macho yako. Sema, e Bwana Mungu wa mbinguni, Baba wa milele, Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ninauleta moyo wangu mbele zako. Niumbie moyo mpya na roho iliyotulia ndani yangu, kwa damu ya Yesu. Nifundishe njia zako na mapito yako, niweze kuenenda katika mapito yako, katika njia zako. Nifundishe jicho lako likinitazama. Usiniache mkiwa wala usiniache mpweke. Kwako naja, Mtakatifu, Mungu wa dunia yote. Hakuna Mungu mwingine kama wewe awezaye kuongoza, awezaye kusamehe, awezaye kutakasa, ila ni wewe, ila ni wewe peke yako. Ninakuabudu, ninakutukuza, nifinyange, maana wewe ni mfinyanzi na mimi ni udongo. Natamani kukufikia wewe, natamani kuufikia moyo wako. Wakati wa kuabudu ni kuabudu kwa roho na kweli. Wakati wa kuimba niimbe katika uzuri wa utakatifu. Wakati wa kusifu ni kusifu wewe Kwa nguvu zangu zote niutaje uzuri wako, nizitaje sifa zako, nitaje ukuu wako. Hakuna kama wewe, mwenye nguvu kama zako. Sante Bwana, wewe ni Mungu wa miungu. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Wewe ni mfalme mkuu. Katikati ya mababa hayupo baba kama wewe. Katikati ya mabwana hakuna bwana kama wewe. Umeinuliwa, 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 umeketi mahala pa juu palipoinuka. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni ua la Sharoni, wewe ni mwenye nguvu. Pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama. Ninakuabudu Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakusifu Bwana, ninakupa heshima Bwana. Hebu tamka maneno yako sasa. Wewe tamka mbele kwa Bwana, tamka mbele za Bwana. Hebu tamka sifa zake, tamka ukuu wake, tamka, tamka kwa kumheshimu Bwana, kwa kumheshimu Bwana. Hebu mtamkie mazuri, tamka mema, tamka mema, tamka mema, tamka uzuri wake, tamka ukuu wake, tamka fadhili zake, tamka uaminifu wake. Uaminifu wake unapita ngao na kigao, uaminifu wake umepita. Hakuna duniani aliye mwaminifu kama yeye, hakuna mbinguni, hakuna kuzimu, hakuna mahala popote kwenye ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao, hakuna mwaminifu kama yeye. Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe, hakuna mwaminifu kama wewe. Hata kama sijala chakula bado wewe ni mwaminifu. Hata kabla hujajibu majibu ya ombi yangu wewe ni mwaminifu. Hata kabla hujanipa mahitaji yangu bado wewe ni mwaminifu Bwana, ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Rekapashanderia mandorobo, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.